Ndugu waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Awali ya yote, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa vyama vya wafanyakazi, niwashukuru kwa kukubali kuitikia wito wa sisi viongozi wa TUCTA kwa ajili ya kuja kuzungumza nanyi na kutoa taarifa rasmi ya TUCTA juu ya mambo ambayo tumepanga kuyazungumzia siku ya leo. Kwa siku ya leo tumepanga kuzungumza na kutoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo ameyafanya kwa wafanyakazi kwa muda mfupi aliyokaa madarakani. Yako mambo mengi, na kwa uchache naomba nizungumzie haya yafuatayo. Kwanza kabisa ni swala hili la ufunguaji wa madaraja na watumishi kupanda vyeo. Swala hili lilisimama kwa muda mrefu, lakini mama Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Mei Mosi yetu ya kwanza pale Mwanza alikubali kufungua madaraja, na kuanzia hapo mpaka leo mtumishi ambaye amekwisha kutimiza ule muda wa kuwa kazini na anastahili kupanda daraja, wote wamepanda madaraja. Kiukweli hili kwetu ni jambo kubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru na kumpongeza kwa sababu stahiki kubwa kwa mtumishi ni daraja na cheo chake. Kwa hiyo kwa hili kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais popote alipo, na kama anatutizama kwenye hili kwa kweli tunaweka kituo kikubwa, tunamshukuru sana. Lakini pamoja na upandaji wa madaraja kuna kitu kinaitwa annual increment, yani nyongeza ya mwaka ya kila mwaka ya kwenye mshahara wa mfanyakazi na hasa watumishi wa umma. Swala hili pia lilisimama kwa muda mrefu, na kikawaida kama hakuna nyongeza ile inayotajwa kwenye siku ya wafanyakazi kwa maana ya Mei Mosi, basi mwaka huo lazima kuwe na nyongeza ya mwaka ya mshahara, na yenyewe ilisimama kwa muda mrefu, lakini kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameliona kupitia wizara yake ya utumishi, management ya utumishi na utawala bora, wameliona hili na lenyewe limekwisha rejeshwa. Kwa hiyo sasa hivi watumishi kama hawatakuwa wamepandishwa mshahara na Mheshimiwa Rais moja kwa moja, basi hiki kitendo cha utaratibu wa kuwa na ile nyongeza ya mwaka ya kawaida kitaendelea kuwepo, na hili linapokuwepo linalinda seniority ya mfanyakazi. Yani aliyeajiriwa mwaka juzi hawezi kulingana mshahara na atakayeajiriwa mwakani. Kwa hiyo hiki kikiwepo kinasaidia sana kumjenga mtumishi, anaonekana amefanya kazi kwa muda wa kutosha. Lakini liko swala jingine la kubadilishiwa miundo au recategorization kama wanavyoita. Mtumishi anakuwa ameenda kusoma na anaporejea kazini anaomba kubadilishwa aende akafanye kazi kulingana na taaluma aliyosomea. Imesimama kwa muda mrefu, swala hili limelalamikiwa na watumishi kwa muda mrefu, nami nasi tumekuwa tukilifikisha kwa viongozi wa serikali hasa wanaohusika na masuala ya utumishi, lakini limekuwa na ugumu. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais kupitia wizara yake ya utumishi wameliruhusu pia. Nimemsikia mara kadhaa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama ameliweka hadharani kwamba sasa wale waliokuwa wanasubiri kubadilishiwa miundo yao na kwenda kufanya kazi kulingana na taaluma zao, na lenyewe pia limerejea, wamelifanyia kazi kuanzia mwaka unaoanza wa fedha. Jambo hili liko wazi na litaanza kufanyiwa kazi. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika Mei Mosi ya mwaka huu ametoa tena muda wa majadiliano kati ya sisi viongozi wa wafanyakazi na Wizara ya Maliasili na Utalii juu ya watumishi wa wizara hiyo kutambulika kama jeshi usu, lakini katika sheria haiwazuii wao kuingia kwenye vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameliruhusu hilo lifanyike, na wenzetu watumishi wa TANAPA kule ambao sasa wanatambulika kama jeshi usu Yawezekana baada ya mazungumzo yetu tukifika mahali tukakubaliana, wakarejea kupata huduma ya vyama vya wafanyakazi. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais juu ya kauli yake kwa watumishi waliokuwa na elimu ya darasa la 7 wakaondolewa kazini, wale walioajiriwa baada ya mwezi Mei mwaka 2004. Mheshimiwa Rais ameagiza wale waliobahatika kufikisha kupata cheti cha kidato cha 4 wakiwa nje, ameagiza warejeshwe kazini, lakini wale ambao hawajapata hiyo sifa ya kuwa na kidato cha 4, Mheshimiwa Rais ameagiza wakalipwe stahiki zao, ikiwa ni pamoja na nauli za kuwarejesha makwao na fedha za kwenye mifuko kama wametimiza umri wa kuwa pensionable. Kwa hiyo na hili pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza kilio chetu sisi viongozi wa wafanyakazi kwa wafanyakazi na wanachama wa vyama vyetu. Lakini pia tunashukuru kwa moyo wake wa huruma kwa wenzetu waliokuwa na vyeti vilivyogushiwa maarufu kama vyeti feki. Kiukweli watu hao wamepata shida sana wakiwa nje ya utumishi na wengine wametolewa ghafla. Na kumbukeni mwingine ana dosari tu kwenye cheti cha kidato cha 4, lakini huku kwenye elimu nyingine ya juu mpaka wengine wana PhD wamesoma kwa nguvu zao wenyewe. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chetu na amewaomba watu wa mifuko waweze kuwalipa ile 5% waliokuwa wanachangia kwenye mifuko husika. Kwa na hili pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu limekuwa ni kilio cha muda mrefu, lilishawekwa pembeni, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amelipokea na sasa wanakwenda kupata hicho ambacho walistahili kupata kwa maana ya ile michango yao ya 5% waliokuwa wanachangia kwenye mifuko. Lakini pia lipo lile swala la bodi ya kitaaluma ya walimu. Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba likatizamwa upya na ikiwezekana liondoke kabisa. Sisi wafanyakazi hatukulitaka kwa sababu sasa linamuweka mwalimu kwenye mchanganyiko, haelewi sasa hata chombo kinachohusika kutizama utendaji wake wa kazi ni chombo gani, na wakati huo huo ni gharama sasa ya kuchangia kwenye hicho chombo kinachohusika. Tunafahamu mishahara yetu ni midogo, lakini ukituingiza kwenye kuchangia vyombo vingine hivi na kutuondoa kwenye mtiririko wa kawaida wa mashauri ya kinidhamu, jambo hili kiukweli Mheshimiwa Rais alilipokea na kutoa agizo litizamwe upya na ikiwezekana liondoke. Kwa hiyo na lenyewe tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulitizama kwa mapana yake. Swala la mwisho sasa, japo sio kwa umuhimu, ni swala hili la nyongeza ya mishahara ya kima cha chini kwa asilimia 23.3. Kwa kweli wafanyakazi wa sekta ya umma wamefurahi sana. Kwa hiyo nafikisha hii ujumbe huu kwa Mheshimiwa Rais na timu yake ya wasaidizi wake, wafahamu kwamba watumishi tumelipokea swala hili la kutupa nyongeza ya mshahara kwa moyo mkunjufu na kwa furaha kubwa. Tukumbuke mara ya mwisho mshahara ulipanda mwaka 2015. Kwa ukiweka mpaka leo ni miaka 7 mfululizo bila kupanda mshahara. Kwa hiyo watumishi wamefurahi sana kiukweli, na baadhi walikuwa walioajiliwa kipindi cha katikati hapo hawaelewi hata maana ya nyongeza ya mshahara ni nini, kwa sababu ni swala lililochukua muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais kutatua kitendawili hiki kwetu sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi ni jambo kubwa sana. Tulisema katika maombi yetu tuliyopeleka kwa Mheshimiwa Rais katika Mei Mosi hii na ya mwaka jana, sisi wafanyakazi tumetoka na ushindi, tumeondoka na pointi zote tatu tena katika kiwanja cha ugenini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kiukweli ameonesha ni namna gani anasimama na sisi wafanyakazi na kuendelea kutupa moyo. Sasa tutafanya kazi kwa moyo mkunjufu na kwa bidii na kwa uadilifu na weledi mkubwa katika majukumu yetu tunayopata kazini. Lakini malizie kwa kuzungumzia maagizo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Rais kwa Wizara ya Kazi ambayo iko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Amewaagiza washughulikie swala la upandaji wa mishahara wa sekta binafsi. Kwa hiyo bodi ya kima cha chini cha mshahara ya sekta binafsi ambayo pia ina wajumbe kutoka vyama vya wafanyakazi inaendelea kukaa, na hatimaye siku sio nyingi watamshauri Mheshimiwa Waziri, na tunaamini wakati swala la upandishaji wa mishahara linapoanza mwezi Julai mwaka huu, basi na nyongeza ya mshahara kwa sekta binafsi na yenyewe itakuwa imeshatimia, na hatimaye na wenyewe watapata mishahara yao itakayokuwa imeongezwa kuanzia kipindi hicho na kuendelea mbele. Kwa Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameonyesha kutujali sisi watumishi wote wa umma na wale wa sekta binafsi. Asanteni sana.